Wiki nzima iliyomalizika vyombo vya habari viliandika makubaliano ya Iran na Omani, Iran na Omani, Iran na Omani. Ikawa hadithi na simulizi ya kununua muda. Kuna wakati unauchezea muda. Yani nilishakwambia mara nyingi kuwa vita kwa wenzetu sio kile unachokiona kama mabomu mabomu tu yanashuka. Hapana, wenzako wanakwenda kamili, wanapiga miguu yote. Kwa hiyo kuna wakati vita wanaicheza wanavyojua wao, yani katika muktadha wao. Yani unashinda kila sehemu, unashinda uwanjani, unashinda kisiasa, unashinda huku na huku. Hilo ndio moja ya jambo ambalo limesababisha mpaka leo tupo kwenye mzozo, kwa sababu ingekuwa vita ya uwanjani, kuna mtu angekubali tu hapa uwanjani umenizidi, lakini anataka ahakikishe kila sehemu ameweka nafasi zake, kila sehemu ameweka nafasi zake. Baada ya vurugu zile za miaka ya 50 na Uingereza kudondoka pale Mashariki ya Kati, aliyekuwa mwewe naweza nikasema, manake unaweza kusema kulikuwa kuna vita vya panzi, halafu mwewe akawa Marekani. Marekani akawa anapitia mizoga tu inayobaki, yani anapita anapita mpaka 1971 anachukua kambi ya Uingereza iliyokuwa pale Bahrain, kambi kubwa kabisa ya Uingereza iliyokuwa Bahrain alichukua Marekani. Kama kungekuwa na usaidizi wa haraka na kisasi cha kurejesha ukubwa na yale matamanio ambayo nchi kubwa hutamani kuwa, basi Uingereza alipaswa kipindi hiki amalize, kwa sababu Uingereza ndio alikuwa anakaa Mashariki ya Kati. Kila nikikupa simulizi za hapa, nani alikuwa aliyetusababishia haya matatizo ya Israeli na Palestina, na kurudisha pale pale Mwingereza, kwa sababu Mwingereza ndio aliyewavuta Waarabu kwenye mtego. Mwingereza ndio aliwaingiza Wayahudi kwenye makubaliano. Yaani Mwingereza alifanya makubaliano na wote kwa sababu tu alikuwa anataka kumuondoa Ottomani pale. Warabu mtajitawala, mtakuwa wenyewe hapa, Wayahudi nitawapa ardhi yenu na kila kitu kitakuwa hapo. Kwa hiyo wote walitoa msaada kwa nafasi zao. Wayahudi wakitoa msaada mkubwa kwa Uingereza kusababisha kuwa Mwingereza atapomtoa Ottomani hapa, sisi tutajipatia kile tunachokitaka. Same kwa Waarabu. Waarabu waliona kuwa Ottomani akiondoka hapa, sisi tutapewa uhuru wetu na kujitawala. Hadithi ikageuka vipi? Ndio hiki ambacho tunachokivuna hivi sasa. Huwa nakuambia mara kadhaa kuwa wakati wa mzozo wa Cambodia, nadhani hivi karibuni mnakumbuka mzozo wa Cambodia, ilikuwa ni mzozo wa mpaka ule wa Cambodia. Nikakwambia kuwa matatizo mengi ambayo yako duniani hivi sasa, hasa kesi nyingi ambazo zinahusu mipaka, ziliachwa na Mwingereza. Yaani Mwingereza aliacha matatizo mengi sana kwenye nchi, kwenye mipaka mingi ambayo katika makoloni aliyoyatawala aliacha vurugu nyingi, vurugu za kwenye mipaka. Hapa Palestina na Israel matatizo mengi yalipikwa na Mwingereza baada ya kuanza kugeuza geuza na kuwaacha Wayahudi pale, kuwapa kila kitu na vurugu nyingi zimeletwa na Mwingereza pale. Ndio haya alikuwa ameyatoa. Sasa napokuambia kuwa kuna wakati unapotoka kwenye vita unatoka ushinde vyote, sio ushinde tu kupiga mabomu. Mwingereza alipaswa kuitumia fursa ya yeye kurejea kuwa na nguvu. Wakati ule anadondoka yeye, Marekani alitamani kuwa na nguvu, ndio maana Marekani alichukua kila kitu cha Mwingereza Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kama kuna nchi ambayo ilichukua maslahi ya Mwingereza ni Marekani. Uingereza sasa hakuwa na matamanio, kwa sababu nchi nyingi zimekuwa na matamanio ya kurejea. Nadhani kumekuwa na ugomvi kati ya Israeli na Uturuki katika kile kinachoendelea Syria, kuwa kwa nini Uturuki anapewa nafasi kubwa? Aliyekuwa mpango wa kumuondoa Bashar al-Assad ulikuwa wa kwetu sote. Kwa nini Uturuki kapewe macontract kampuni zake, mifumo ya ulinzi aweke yeye, sijui jeshi anashirikiana nalo na kila kitu. Sasa ile nadharia ndani ya Israeli wakawa na tafsiri kama kuwa kurejesha utawala wa Ottoman kwa mlango wa nyuma, yani kurejesha ule ukubwa kwa mlango wa nyuma. Hali kadhalika imekuwa hivyo hivyo kwa Urusi. Baada ya kuvunjika USSR, Urusi bado ilitaka kujaribu kuzimiliki nchi, baadhi ya nchi ambazo tayari zilikuwa sehemu ya USSR na zilikwisha ondoka au ilikwisha sambaratika 1991. Ndio haya tunaona ya Urusi, tunaona ya Ukraine, tunaona Belarus, tunaona Georgia, kote huko tunayaona Chechnya. Yote hiyo ni nadharia ya Urusi kutaka kubaki angalau awe ni yule yule USSR, yani mwenye nguvu zaidi kuwa wakati huo, japokuwa kuna vitu vimeisha sambaratika, vimekwenda sehemu nyingine. Wiki nzima tumezungumza kuhusu Hormuz. Irani wameendelea kununua muda kwenye Hormuz, wakiendelea kupigisha firimbi, story, hatuoni mambo yakifika mwisho. Mpaka leo unajiuliza wanazungumza nini? Kwa sababu ile wiki iliyopita kuwa tuko kwenye mazungumzo mazuri sana na pande zote mbili zinatupa taarifa wapo kwenye mazungumzo mazuri sana. Kwa nini mazungumzo hayaishi? Wanachojadili ni kipi?
Wanachojadili ni kipi? Sasa taarifa ambayo imeandikwa na vyombo vya habari leo mfano inasema hivi: kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Irani IRGC kilisema Jumapili kwamba jana hakitoufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz isipokuwa Marekani ikubali masharti ya Teherani, ikiwa pamoja na kulipa fidia kwa uharibifu wa vita. Mmeelewa? Yani wakati wao wamesha seti makubaliano na Oman, wanasema okay, sasa tumekubaliana sisi, halafu tunakwenda. Yani hapa unajua ni kama nini, unajua wale wachezaji huwa wanahama klabu moja kwenda klabu nyingine, wanakuwa ile signing fee sijui na nini nini. Kwa hiyo unaweza ukamfuata mchezaji, klabu ikakwambia hivi, elewana naye kwanza maslahi yake. Kwa hiyo mnaanza kuelewana naye kwanza, tutakulipa kiasi gani, bonazi zako zitakuwa kiasi gani, ukitufikisha sehemu gani tutakulipa kiasi gani. Kwa hiyo unaanza hivyo, mnafanya hivyo, mnafanya, mkishafanya hivyo halafu mmeshamalizana nyinyi wenyewe, mnatakiwa sasa kurudi kwenye klabu. Klabu itatoa dau lake kuwa sasa we mmeshafikiana, sisi kama klabu huyu mtu tutamuuza kwa dola milioni 100, huyu tunamtoa kwa dola milioni 5, huyu kwa dola milioni kadhaa. Ndicho ambacho kinaonekana kati ya Marekani na Irani kuwa tayari wameshafikia makubaliano, lakini sasa mmiliki wa huyu mchezaji inaweza kuwa Irani ndio wanamiliki. Sasa wanatoa masharti kwa yule aliyetoa proposal. Sasa kuwa huyu umeshafikia makubaliano nao, sasa unatakiwa umnunue kutoka kwetu, tukupe kwa mkopo au unamnunua moja kwa moja. Gharama ya mkopo ni kiasi fulani na gharama ya kumnunua moja kwa moja ni kiasi fulani. Ndio ambacho Irani wanakisema kuwa kikosi cha mapinduzi ya Kiislamu cha Irani kimesema kuwa hakitafungua tena mlango wa bahari wa Hormuz isipokuwa Marekani kukubali masharti ya Teherani, ikiwa pamoja na kulipa fidia kwa uharibifu wa vita. Yani wanaongeza vitu ambavyo havikuwepo katika haya mazungumzo, yani havikuwepo katika mazungumzo ya kwanza, vilikuwepo, lakini haya mazungumzo ya pili hili swala halikuwepo. Irani imedhibiti vyema mlango wa bahari wa Hormuz tangu vita vianze na mashambulizi ya kwanza ya Marekani na Israel dhidi ya Irani mnamo Februari 28. Kwa sasa inahitaji meli kuratibu njia zao na mamlaka ya Irani na kutumia njia kando ya pwani yake pekee. Teherani pia inapanga kutoza ada ya huduma kwa meli zinazotaka kutumia njia ya bahari. Mashambulizi ya mara kwa mara katika njia ya bahari yalisababisha kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa Aprili, huku wapatanishi wakiwahimiza pande zote mbili kuendelea kufuata mkataba wa makubaliano uliosainiwa Juni ambao ulikuwa mfumo wa mazungumzo. Hii taarifa ukiisoma hivi unapata jibu kuwa Irani wanapanga utaratibu wao wa kutoza ada. Lakini nimeiona taarifa ambayo imeandikwa jioni hii na Al Arabiya ikimnukuu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Ismail Baghaei, inasema Irani current not discussing transit fee for Strait of Hormuz, Irani foreign minister spokesperson anazungumza hii kitu. Ngoja nikusomee hii taarifa ambayo inakataa kuwa si kweli Irani wanachotafuta fedha hivi sasa, isipokuwa Irani wana masharti yao mengine. Anasema hii taarifa imeandikwa na Al Arabiya, inasema hivi. Sasa taarifa ambayo ameitoa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje akiongea na vyombo vya habari Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Ismail Baghaei alizungumza na vyombo vya habari Jumatatu na akasema kwamba Irani kwa sasa yenyewe haijadili kuhusu kutoza ada kwa meli zinazopita mlango wa bahari wa Hormuz, huku mazungumzo kati ya Oman na Irani yakiendelea kuhusu njia ya maji. Akizungumza katika mkutano wake wa kila wiki na waandishi wa habari Jumatatu, Baghaei alisema kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz sasa kunatokana na kuondolewa kwa kizuizi cha majini cha Marekani. Alisema kwamba mradi tu vitendo vya adui vinaendelea, masharti muhimu ya kuhakikisha usalama wa njia hii ya maji hayapo, akiongeza kwamba kufungua tena mlango wa bahari kunategemea kusimamisha kile alichokielezea kama hatua haramu za Marekani, kuondoa kizuizi na kufidia uharibifu. Baghaei pia alisema mazungumzo kati ya Irani na Omani yalikuwa yamelenga kuanzisha njia salama ya baharini. Alisisitiza msimamo wa Irani kwamba kufungwa kwa mlango wa bahari huo kulikuja kutokana na uchokozi wa Marekani na Israeli, akisisitiza kwamba mazungumzo na Muscat hayana uhusiano wowote na masuala ya kisiasa. Baghaei pia alisema kwamba Irani ilikuwa ikifanyia kazi mifumo ya kufuatilia usalama, kulinda mazingira na kupambana na uhalifu ule wa baharini.
Ada na gharama zitatozwa kwa huduma za baharini zinazotolewa kwa meli, alielezea. Yaani hii sasa inakuja baadaye kuliko kile ambacho anakisema kwamba walikuwa wanajadili kuhusu fee. Anasema hii hatuwezi tukaiweka, ila itakuja kujadiliwa baadaye pale watakapokuja kufikiria hilo. Nilikuwa nikisoma taarifa iliyoandikwa na Channel 13 ya Israeli, Channel 13 ya Israeli. Ilikuwa hii taarifa iliandikwa jana Jumapili, inasema kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Tel Aviv na Washington zilikuwa zina, yani anasema tofauti kubwa kati ya Washington na Tel Aviv zimekuwa zikiongezeka kutokana na shinikizo linaloongezeka la Marekani kwa Israeli kuelekea kukomesha mapigano katika pande tatu: Gaza, Lebanon na Irani. Hili swala niliwaambieni jamani, yani hakuna shaka kwa kauli iliyotolewa na Netanyahu jana kuhusu Gaza ilikuwa ni wazi, mvutano ulikuwa wazi kabisa. Sasa hii Channel 13 ya Israel yenyewe inakiri kwa kusema kuwa kuna mvutano wa wazi huko kati yao. Pia Channel 13 ilisema kuwa kibinafsi, ikinukuu vyanzo vya kisiasa ambavyo havikutajwa, alisema kamanda wa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, Admiral Brad Cooper aliwasilisha ujumbe wakati wa ziara yake ya hivi karibuni nchini Israeli kwamba Washington ilitaka kuona maendeleo kuelekea kufunga pande hizo tatu. Mnaelewa kile huwa ninawaambia, kuna kitu ambacho huwa hauwezi ukapelekwa kwenye vyombo vya habari, lakini kuna shinikizo kubwa sana ambalo linapelekwa chini na Israel. Ndio maana huwa ninawaambia, ukisikia mazungumzo ya Lebanon, ya Israel na Lebanon, fahamu kuna shinikizo ambalo linatoka. Usione hawa Qatar, hawa sijui Pakistan kutwa wameingia Irani wanazungumza, halafu wanatoka, haujui wamezungumza nini, wamewasilisha nini. Kuna vitu ambavyo vinawasilishwa havifiki kwenye vyombo vya habari, lakini mara nyingi unaona kwa vitendo. Yani sometime unaweza ukaona vitendo vile vinatoka, lakini huwezi kuona zile sauti au yale maagizo yamesemwa na mtu fulani na fulani, lakini vitendo vyake huwa vinakuja kudhihirika. Taarifa hiyo iliongeza kuwa maafisa wa kijeshi wa Israeli waliwaambia wenzao wa Marekani kwamba Israeli inahifadhi haki yake ya kuchukua hatua dhidi ya Irani ikiwa itagundulika kuwa inaendelea kuendeleza mpango wake wa nyuklia au kujenga upya uwezo wake wa makombora ya ballistic. Kwa hiyo alimjibu bosi wake Israeli akamwambia, sikiliza, okay sawa, sisi tunakubaliana nao, lakini sisi tunafanya uchunguzi wetu. Tukigundua kuwa Irani inaendelea kutengeneza nyuklia au inahifadhi, sisi tutaishambulia. Yani tukubaliane hapo. Kile alichokizungumza waziri mkuu jana kuwa kama nikiwa waziri mkuu haitokuja kutokea Irani kuwa na nyuklia au haitokuja kuwepo taifa la Palestina. Kulingana na kituo hicho cha 13 au kituo cha Channel 13 cha Israeli, Marekani inataka kuiona Israeli ikijiondoa kutoka nafasi za ziada ndani ya eneo la usalama la kusini mwa Lebanon. Umeelewa? Sasa hii Marekani inaitaka Israeli kujiondoa katika eneo la kimkakati kule Lebanon, lakini wao wakikuletea kwenye hadithi yao wanakuambia inajiondoa kwa sababu kuna makubaliano na nani? Na Lebanon na Hizbullah. Wanakubaliana kipi? Hali ya kuwa hakuna shinikizo lolote linalotoka Lebanoni. Kwa hiyo anakubaliana kuondoka pale kwa sababu anayetaka kuondoka Marekani anapewa shinikizo na Irani kufikia makubaliano, ndio anayopeleka shinikizo kwa Israel. Kwa hiyo linatafsirika kwa Israel kuja kuwachezea akili, kuonekana kuwa Israel inajiondoa kwenye makubaliano ya moja kwa moja na Lebanoni, hali ya kuwa Lebanoni hamna sehemu ameishika Israel ya kuilazimisha. Washington pia inasisitiza maendeleo katika ukanda wa Gaza na kupelekwa kwa kikosi cha kimataifa ambacho kwa sasa kinajumuisha mamia ya wanajeshi kutoka Morocco pamoja na Uganda ambao wamekuwa tayari kufanya hivyo. Kituo hicho kilisema maafisa wa usalama wa Israeli walikuwa wameandamana katika siku za hivi karibuni kwa viongozi wa kisiasa kuhusu madai ya Marekani na kusimamisha mauaji yanayolengwa na kupunguza shughuli za kijeshi za Israeli katika ukanda wa Gaza, ingawa madai haya hayajajumuishwa waziwazi katika mapendekezo yaliyojadiliwa kwa sasa. Umeona, hata 13 inakwambia hayajajumlishwa waziwazi, lakini haya ndio madai. Yaani haya ni madai ambayo yanashinikizwa chini kwa chini kuwa hili swala ni lazima litokee hivyo. Nilikuwa nikifuatilia mjadala mmoja, kuna mjadala mmoja nilikuwa nimeufuatilia, ulikuwa umefanyika kituo kimoja cha, ulikuwa ni kwenye, nadhani ilikuwa ni channel gani hii, ngoja niangalie, ilikuwa ni Middle East Monitor.
Kuna makala, kuna uchambuzi mmoja ulikuwa umefanywa na Vali Nasr pamoja na John Mearsheimer. Hawa walikuwa wakijadiliana kuwa nini kinachoendelea yani hivi sasa katika mgogoro huu. Na nilikuwa nitakupa baadhi ya maoni yao wote wawili, yani walikuwa wanazungumza nini kuhusu hiki kinachoendelea hivi sasa, kwa sababu wengine pia huwa tunaangalia wenzetu wamesema nini na wamefanya nini, na sisi tunayoyazungumza yako sawa, lakini wengine tunazungumza sana. Yani ule mjadala, ngoja nikusomee huu mjadala jinsi ulivyokuwa. Akizungumza Vali Nasr pamoja na mwenzake wanasema kwamba na bwana John Mearsheimer wanasema kwamba Irani imetumia udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz pamoja na uhaba wa silaha kwa Marekani na swala la kutoaminiana sana na Washington kushinikiza faida za kudumu za kimkakati na kiuchumi. Sijui umeelewa? Yaani Irani wametumia kushikilia mlango wa Hormuz, Marekani kutokuwa na silaha, lakini swala lile la kuwa mimi sikuamini wewe, yani swala la kutoaminiana kati ya Marekani na Irani wamelitumia kimkakati zaidi ili kupata kile wanachokitaka katika mzozo huu. Irani inaamini kimsingi imebadilisha usawa wa madaraka na Marekani kwa sasa na ina fursa finyu ya kubadilisha msimamo wake kuwa faida ya kudumu za kimkakati na kiuchumi. Profesa wa chuo kikuu John Hopkins pamoja na Vali Nasr walibainisha katika mahojiano kuhusu walipokuwa wanazungumza na Tom Switzer. Akizungumza pamoja na mwanasayansi wa siasa wa chuo kikuu cha Chicago John Mearsheimer, Nasri alisema Washington yenyewe imejitahidi kukubali jinsi msimamo wake umebadilika sana kufuatia vita vya muda mrefu dhidi ya Irani. Yaani kwa ilivyo Marekani ni kama inakubali taratibu kuwa hii hali ndio ilivyo kwa kile ambacho kinaendelea. Ukimya wa Trump, malalamiko, kuto kuchukua hatua, ni kama vile kuwa Marekani inakubali hali halisi. Yaani inakubali jinsi msimamo wake umebadilika sana kufuatia vita vya muda mrefu dhidi ya Irani, hasa kuhusu Teherani ikidumisha ushawishi wake juu ya mlango wa Hormuz. Mahojiano hayo yalifanywa na mwenyeji ambaye Tom Switzer, ambaye alimtambulisha Nasri kama mtaalamu mkuu wa Irani na Mesa kama mwanasayansi wa siasa. Walikuwa wanasemaje sasa hawa wachambuzi? Wanasema hivi: kuna makubaliano kwamba wamelishinda taifa hilo lenye nguvu kubwa. Hiyo ni ndani ya Irani, angalau kwa kuiacha nyuma. Yani kuna mawazo hayo ndani ya Irani. Alisema kuhusu mtazamo ndani ya Irani akisema kwamba Teherani haioni sababu kubwa ya kupunguza msimamo wake huku ikishikilia faida. Yani anaona kuwa kwa kile kinachoendelea hivi sasa na kurudi nyuma kwa Marekani na udhaifu ambao Marekani ameuonyesha na kile ambacho Marekani anakitoa, anachokisema ya mchambuzi, haoni kama Irani inaweza ikaamua kurudi nyuma, au anaona kuwa Irani itazidi kuweka shinikizo kubwa kwa sababu tu inataka ipate kile, inataka ipate faida. Irani inaona dirisha finyu la kuishinikiza faida, akitaja hoja zinazosambaa Washington kwamba Teherani inataka kupita kiasi, akisema tathmini kama hizo zilionyesha kutoaminiana kwa kiwango ambacho usawa umebadilika. Yani kule Marekani ndani wanaona kuwa, au wanasiasa au wachambuzi ndani ya Marekani wanaona kuwa Irani imezidi. Yani kuwa si tu kuwa ilikuwa inataka haya masuala yamalizike kawaida, maybe wangetaka tu vikwazo viondolewe au wangetaka vitu vichache sana kwa Marekani, lakini wanasema kuwa wanaona Irani inazidi zaidi. Yani Irani anataka zaidi. Kwa kweli Irani haitumii kupita kiasi, inacheza tu. Yani wanakuwa Irani wameamua kutumia yani zaidi, yani zaidi ya pale kuwa wapate zaidi na zaidi. Kulingana na Nasri anasema watunga sera wa Irani wanaamini wana kipindi kifupi cha kupata faida kubwa ya kimkakati. Nimelizungumza mara kadhaa kuwa kuelekea uchaguzi hapa kutatoka na shinikizo kubwa sana, kwa sababu Trump hatakuwa na uchaguzi, ni lazima atajaribu, yani mwisho atakuja kukubaliana na Irani. Wanafikiri wana dirisha la kupata faida kubwa ya kimkakati kutokana na kugeuza meza kwa Marekani. Yani wanaona kabisa kwa sasa, kwa sababu meza tumeigeuza juu chini, tunaweza tukapata faida kubwa. Akiongeza kuwa viongozi wa Irani wangeona ni kosa kubwa kutoshinikiza faida yao huku Washington ikibaki kujihami. Yani anasema kuwa kama hawatoitumia hii fursa na ile wanachokiona hivi sasa, wanaona ni fursa kubwa ya kutumia kuishinikiza Washington, kwa sababu Washington ipo kwenye huu mzozo kwa kujihami. Yani yeye anasema unajua, mtu anayejihami ni underdog, yani kuwa wewe una panchi tu, mwenzako anapiga, wewe una panchi, kwa jinsi anavyosema, yani kuwa Marekani imebaki kujihami. Hesabu hiyo inaenea hadi kupunguzwa kwa vikwazo, kufungia mali za Irani, kuzifungulia, kulipa fidia na nafasi ya Irani katika mlango wa Hormuz. Nasri anaelezea mbinu ya Teherani kama kukubali ugumu wa kiuchumi wa haraka badala Badala ya faida kubwa zaidi ya muda mrefu. Yaani kile alichokuwa anakizungumza Donald Trump kuwa uchumi wao unaenda kuanguka, wanafilisika, hawana fedha. Kwa mujibu wa mchambuzi anasema kuwa Irani wako tayari kulivumilia hili la muda kwa sababu watakuja kupata faida kubwa huko mbele ambayo italeta uchumi wao kuwa sawa. Yaani faida ya muda mrefu watakuja kuipata. Hata hivyo, John Mearsheimer anasema Marekani haina chaguo. Yaani huyu John anasema Marekani hana chaguo. Tofauti na Donald Trump anasema kuwa karata zote tunazo. Yaani huyu anasema kuwa alitoa tathmini kali zaidi akisema kwamba Washington haina tena njia madhubuti ya kulazimisha Teherani kuachana na msimamo wake juu ya mlango wa bahari wa Hormuz. Yaani Marekani hana njia, na tayari walizungumza, yani makombora hayawezi kusaidia, shambulizi hayawezi kubadili msimamo wa Irani. Yani hana njia yoyote ambayo inaweza ikabadili msimamo wa kuishinikiza Irani iweze kubadilika au kuachia mlango wa bahari wa Hormuz. Alipouliza kwa nini rais wa Marekani Donald Trump angekubali mpango ambapo Irani inatumia udhibiti mkubwa kupita kiasi wa Hormuz, Mearsheimer alijibu kuwa ni rahisi sana, hana chaguo, alipoteza vita. Huu ni kushindwa kubaya kwa Marekani. Yani aliulizwa kwa nini Irani wanakuwa hivyo, wanalazimisha hivi vitu. Anasema hana chaguo Donald Trump, atachagua kipi? Kwa sababu Marekani amepoteza vita na huku ni kushindwa kubaya kwa Marekani. Hayo ni maoni yake. Aliongeza kwamba Trump hana kadi hapa, kama vile huwa anasema kuwa kadi zote tunazo sisi, kwa hiyo machaguo yote tunayo sisi, lakini hapa Trump hana, akisema kwamba tishio kuu la Washington, ongezeko zaidi la kijeshi ilikuwa limekuwa gumu zaidi kutekelezeka. Yani wanasema kuwa njia pekee waliokuwa nayo Marekani ilikuwa ni tishio la kijeshi, ima kuishinikiza zaidi Irani. Na katika siku 14 zilizopita Marekani alivyoweka shinikizo kubwa, alikuwa anatafuta majibu ya kuwa huenda wangeilazimisha Irani kusalimu amri na kukubaliana na masharti yao. Kwa hiyo wanaona kuwa kipindi hicho Admiral Cooper akatoa maoni yake, akamwambia JD Vance, akamwambia makamu wa rais, akamwambia waziri wa mambo ya nje, akamwambia waziri wa vita, mwambieni Donald Trump kuwa shinikizo la kijeshi haliwezi likazaa chochote kipya, hata kama tutatumia zaidi ya hapa, zaidi ya kuwa tutaishiwa silaha. Kulingana na John Mearsheimer, Marekani inakabiliwa na akiba ndogo ya silaha zilizopungua na upinzani kutoka kwa washirika wa Ghuba wanaogopa kwamba ongezeko jingine lingesababisha mashambulizi ya Irani kwenye miundombinu ya mafuta, vituo vya kuondoa maji ya chumvi na mitambo mingine muhimu labda ingeshambuliwa. Uhaba wa silaha umefichua mipaka ya kampeni ya Marekani. Nasri alizungumza vile vile, alisema kwamba uhaba wa silaha kwa Washington umepunguza sana uwezo wake wa kuendelea na kampeni hii ya kijeshi. Ni wazi kwamba Marekani haina silaha ama risasi za kushambulia au hawana mifumo ya kujilinda kuendelea kuishambulia Irani. Alisema kwamba mwezi mwingine wa mapigano hatimaye uliacha Irani ikiwa na nguvu zaidi na Washington ikiwa dhaifu. Jamani, haya ni maoni ya wachambuzi ambao mimi nakuletea. Hata hivyo, Mearsheimer alisema viongozi wa kijeshi wa Marekani walikuwa wamemuonya Bwana Donald Trump kabla ya vita kuhusu akiba chache na hatari ya mapambano ya muda mrefu. Alisema Mearsheimer kwamba sababu kubwa iliyosababisha mwisho wa kampeni ya anga ya Marekani ya siku 40, Washington ilikuwa ikiishiwa silaha. Yaani ile usitishaji wa vita siku 40, Marekani ilikuwa inaishiwa silaha. Nasri alisema athari hizo zinafikia zaidi Asia ya Magharibi, akisema kwamba China na Urusi zingefikiria hitimisho kutokana na ugumu wa Marekani kubadilisha silaha za kisasa katika haraka wakati wa vita vya muda mrefu. Hili nilishawahi kueleza kuhusu Taiwan, kuhusu Ukraine. Huenda na wao wakaona ni fursa ya kuamua kumaliza kabisa kazi ambazo walikuwa wanaweza, kwa sababu Marekani tena hawezi kujilinda, hawezi kuwalinda marafiki zake. Nilimsikia leo msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei akisema kuwa makubaliano ya Saudi Arabia, Pakistani na Uturuki yalikuwa ni jibu na ishara ya kuwaonyesha kuwa Marekani kaishiwa. Yani kama wamekimbilia kwenda kusaini makubaliano ya kujilinda wao, hali ya kuwa wale wote walikuwa wakilindwa na Marekani, maana yake kuwa nguvu za Marekani zimepotea, hazipo tena ushawishi wa Marekani. Kwa mujibu yeye alisema hivyo. Sasa jambo jingine ambalo nitamaliza nalo hapa, anasema kutokuaminiana. Kutokuaminiana kumeunda msimamo wa mazungumzo na Teherani. Nasri alisisitiza kwamba msimamo wa mazungumzo na Irani pia ulisababishwa na kutoaminiana sana na Trump na Washington, na hii yote tathmini yake anaitoa kujiondoa kwa Trump kutoka makubaliano ya nyuklia 2015 mwaka 2018.
Ambapo mashambulizi yaliyoanzishwa wakati wa mazungumzo yakiendelea ni kile ambacho Teherani ilikiona kama kushindwa kwa Washington kushikilia makubaliano yaliyofuata. Nimelizungumza mara kadhaa kuwa Marekani anaweza kuaminika kiasi gani. Ni wiki jana niliwaambia katika makubaliano yake na Saudi Arabia ya miezi 8 aliyageuza ndani ya saa 24 baada ya kupata shinikizo. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine ya kuwa Marekani haaminiki hata kwa washirika wake wa karibu, kuwa wenyewe hawamwamini, wanaona kama kuwa huyu sasa hamna cha maana kutoka kwake.
Rahby Digital, haki na ukweli.